Asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Wachawi wanakula nyama za watu. Nafsi yetu imeokoka. Wanaosema hakuna kuokoka, ukikutana nao wapungie mkono tu hivi, unaachana nao. Wanaosema hakuna kuokoka, Bwana asifiwe. Wanaosema hakuna kuokoka, ukikutana nao wapungie mkono, achana nao, usibishane nao. Mwambie jirani yako kuna kuokoka, na kama kuna kuokoka kuna Mwokozi. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nasi tumefanya nini? Tumeokoka. Yote ikavunjike tena mwezi wa 6 na mwezi wa 7 na wa 8 na wa 9 na wa 10, wa 11 mpaka wa 12. Kila mitego mbele yako iendelee kuvunjika mwezi baada ya mwezi. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyefanya nini? Aliyeziumba mbingu na nchi. Msaada wetu unatoka huko. Kwa hiyo tuimarishe mahusiano naye, tuwe waaminifu kwake na tumwamini sana. Hata kama unaona maadui ndio hao wapo wanakuja, wewe wala usitetereke, wala usiogope. Wewe unachotakiwa ni kusimama tu ukauone wokovu ulio pamoja na wewe. Huwa anafanya mambo ya ajabu mahali usipotarajia. Leo unaweza ukawa na maisha magumu sana ukafikiri umesahaulika. Hapana. Litazame neno hili, msaada wetu u katika jina la nani? Aliyezifanya. Kwa hiyo usipate shida, endelea kuliitia jina la Bwana, utashangaa.